Jamani nipigie. Wewe, tulia kwanza, niko kwa mama mkwe hapa, niko kwa mama mkwe, tulia, nitakupigia baadaye. Ah, ile nani? Ule mzigo wa mahindi. Ah, ongezea na kahawa uweke sawa ili kesho nikija hapo nianze kazi sasa. Haya sawa basi. Nashukuru. Haya, sumbua sumbua. Sasa eti mpaka mmenuna nuna hivi siwaelewi.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, mjambo kwanza.
Hatujambo.
Low battery. Please charge.
Live mimi jambo. Ah, sasa wewe nani? Eh? Cheki tulia. Sawa mdogo wangu.
Naongea sielewi hapa
Si nilikupa mhindi lakini ukala.
sasa mwindi wako ndo unaweza ukashiba.
Eh?
Yaani mwindi ndo unaweza ukashiba.
Shemeji, shemeji mbona unacheka? Unacheka nini?
Lazima nicheke kwa sababu gani? Yaani mtu yuko ugenini, hatumjui, hatujui. Bora aongee, yaani hata salamu basi.
Kwa kweli.
Hivi unajua mimi ni nani hapa?
Haya, samahani, nimeuliza swali, mbona mmenuna?
Hatujanuna.
Ha?
Ah, ndivyo tulivyo tukifika nyumbani hapa. Yaani wanaotuchangamsha wenyewe hata hawapo.
Ha.
Na mimi leo nipo kwenye mfuko, kwa hiyo hapa nipo njaa inaniuma inaniuma. Sema nadhani muda umekaribia.
Sasa mimi nimekuja niwachangamshe hapa hivi.
Mahindi
Hawa wameniza.
Tuletea mahindi
nakaa.
Yaani wewe kaka, yaani unasema unachangamsha hapo, yaani
na kahawa.
Low battery.
hapa mimi njaa hapo unasema
Please charge.
Kwani wewe si unyamaze,
kuliko
Malize.
hatukujui. Nani
Alafu
Sasa
wako huyu?
shemeji, mwambie huyu mdogo wako ajitambulishe.
jamani, mkiongea huyu ni mdogo wangu. Sikiliza sasa. Huyu ni mdogo wangu. Naye mumheshimu kama mnavyoniheshimu mimi.
Nani anakuheshimu wewe?
Sawa?
We
Tunakustiri tu mbele ya mama. Hivi
Sasa muwe na heshima sasa, mimi nimemuoa dada yenu.
wewe unajua tu hapa ndani.
Na mtoto na dada yenu.
Kwanza watu wote sisi hapa tuna pesa. Shemeji yetu ndio hivyo, bahati mbaya jamani, naye dada. Au ni aibu? Ah ah.
kahawa na mahindi.
kwa nini hamtaki useme?
Kwa kweli. Wewe naye tulia, hata jina sikujui.
Sikilizeni sasa niwaambie, msikatae, msimdharau mtu, sawa? Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani na sio shavuni, sawa? Yaani sisi tunapambana, mkono uende wapi? Hapa. Mdogo wangu hapa tunakula, sometimes tunashiba.
Shida.
Sema leo tumekuja, mazingira hayako vizuri, ndio maana dogo
Mazingira gani?
Low battery.
analalamika.
Please charge.
Wamechelewa kuniletea mzigo wa mahindi asubuhi, kwa hiyo sijachoma mpaka sasa hivi.
Kwa nini waga ameshindia tu mahindi? Jamani. Shemeji, wewe unajua kabisa hadhi ya familia yangu. Sisi tuna pesa, njaa ikikuma, so welcome, sio ule.
Power off.
Okay, leo umekuja na mada gani? Maana wewe kila ukija hauishi cha kuongea. Unaweza ukaniambia leo umekuja na kitu gani?
Kila mtu
Wewe naye, nyamaza basi, unanipigia makelele.
We kaka, huyu nani wako? Mara anakuita kaka.
Sasa huyo ni mdogo wangu kabisa huyo.
Mtume.
Sawa.
Usiniambie na
Yaani hapa
Jitahidi mdogo wangu na wewe upate mke kwa matajiri, sawa? Usikaekae kizembe sasa.
lakini kaka bwana mimi na njaa tena.
we shemeji. Tulia, tulia. Unataka kumaanisha nini huyu anioe mimi?
kwa kweli mnaendana.
Unasikia dogo?
Wewe dada nawe unaunga mkono mimi. Huyu.
Sasa hapo shemeji umeongea point. Shika saa mkono.
Nimetoka hapo.
Haya, kama usikii. Umesikia dogo langu? Pambana uhakikishe unaoa kwa wenye hela, sisi hatuna hela.
Wewe nje na kuma huko mlipo kuwepo hamjala? Hamjala au ndo uloho tu mkienda kwenye nyumba za
Yaani kaka hapa sasa hivi, yaani hapa sasa hivi kaka naongea nimeshindia muhindi kwanza, nimeshindia muhindi alafu nasema mimi nimekula usija, hapo nikuelewe nini mimi?
Haya, tuongee vitu vya msingi.
Maskini ya Mungu.
Dogo atakupikia msosi sasa hivi hapa.
Hapo sawa, mimi hapo nitakuelewa.
Sawa. We nani? Leveling. Haya, utaenda kupika chakula.
We
Akupikie chakula gani?
He? Chakula gani? We shemeji vipi? Ametoa pesa au umetoa pesa?
we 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 siwajui nyie.
We na wewe mfanyakazi tu, tulia.
We mfanyakazi kwa nani? Mfanyakazi kwako. We tuheshimiane.
Ha? Tulia. We mwambie huyu akapike nini? Shemeji yangu bwana.
Afu ukiwakuta watu wamekaa kimya usiwalimie.
Sasa hivi ni saa 8. Saa 9, saa 10, 11, 12 ndipo nafikia. Kwa hiyo mwambie tu avumilie. Bado masaa kama matatu manne hivi.
Ah.
Yaani masaa matatu manne hapo mimi sija kweli kweli hapo unge
Uwe naye nyamaza.
Wewe mwanaume vipi unakuwa yaani wewe.
sawa, hata kama hivi ingekuwa ndio wewe ungekubali?
Nisingekubali. Ila inalazimu tu kubali.
Sasa shemeji, shemeji, Unataka huyu naye afunge au inakuwa unamlazimisha afunge?
Wewe sijafunga, ndio maana nataka chakula.
Kwa sababu akifika saa 12 ni kama amefunga kama wewe, afu hakuwa na dhumuni la kufunga.
Dada, wewe jikoni naona kuna ugali uliobaki jana. Unaweza ukaenda kula.
Si unaenda nao, si unaenda ugali wa jana? We, sisi hatubaguagi chakula bwana,
Kwa hiyo nyie mwenzenu wale chakula cha jana.
sisi hatubaguagi chakula, kimepoa cha moto sisi tunakula.
Nimesema mpaka mje chakula. Kula
Sawa ndugu zangu.
yaani hawezi akaa amekaa hapo tena kula afu mimi niamue mali.
Yaani kaa, yaani utumbo unafanya yaani alafu mimi nataka nile uvute kiporo unanipangua. Ah, mimi nina mtoto.
Shida yako wewe mtoto leo tena wewe mtoto kabisa.
Sasa sikiliza, niwape maelekezo.
Unapo
Shemeji, mwambie huyu apashe kile kiporo aniletee, alafu wakati anakula anaendelea kumalizia kiporo, unapika kingine. Ikifika saa 12 sisi tutakuwepo hapa, sawa?
Yeah. Hata kama uji.
Eh, saa 12.
Mimi siendi.
dada, fanye basi kwa ajili yangu. Nenda.
Siendi bana.
Aya, aya, kabla aya,
Mbona wewe si unaambiwa unaenda, wewe si uende?
Wewe tuheshimiane wewe.
Mbona unakuwa mbishi mbishi? Yaani si njaa zinatuma hapo unasema ni nini? Ah.
Njaa zinauma huko mlipotoka mjala.
Tulia. Huko ulikotoka ujana.
Hatujua, ndio maana tumekuja hapa mtupe msaada.
yani nyie
Alafu shida yako, subiri shemeji. Huyu mdogo wako unapokuja majumba wapi? Umewakuta, hawakujui, huwajui. Jamani cha hapa vipi?
Jitambulishe kwanza, sio kwamba
Mambo yaishi. Wewe unakuja tayari njaa inauma. Wewe umetoa hapa hela.
Hata kama sijatoa hivi, ingekuwa ndio yeye ndo kama mimi, ungekubali kweli?
jamani,
Mimi ningekubali. Kwa sababu gani ningekubali? Nimekuja majumba wapi?
kwanza
Yaani
jamani, hivi nyie hampendagi wageni eti?
dada mwambie ajikaze huyo mtoto wa kiume.
Hivyo hamjui kwamba kuwakaribisha wageni ni
jikaze.
Eh.
baraka pia?
Baraka. Mtu anakuja na njaa hivyo, jamani subiri
Una ugeni gani wewe?
Yaani
Japokuwa wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Bwana kaka, wewe fanya mpango wa chakula hapo mimi.
apone, ila sio kwa huyu. Okay. Twende kwenye point. Nataka uniambie mama yangu yuko wapi?
okay, sawa. Kwani hamjui nani? Leveling hata wewe hujui?
Mimi sijui.
Haujui. Ah, okay. Sasa jamani, mama anaumwa, sawa?
Anaumwa.
Sasa usifanye hivyo, sawa? Ngoja tulia sasa, tulia, relax, kwa sababu ugonjwa ni kitu cha kawaida na watu wanapona. Mama yuko hospitalini anafanyiwa matibabu, madaktari wako vizuri, ni madaktari professional kabisa, wanamfanyia matibabu kwenye hospitali kubwa ambazo mnazijua kwenye huu mtaa, sawa? Kwa hiyo tunaangalia hali yake, yupo na mke wangu kule anamwangalia.
Yaani shida. Hii nyumba kila siku haishiwi mama. Jamani malalamishi malalamishi.
Sasa usiseme hivyo shemeji yangu, sawa? Kwa sababu vingine ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Wewe ukija leo una lako. Dada wa kazi aongee, mimi niongee. Haya tena jamani. Na huyu naye kaja. Na wale wengine ambao wao wapo.
Ametuletea sisimizi hapa.
Jamani, najua yani shemeji, najua unataka tu kumpoteza mama yangu.
Hivi unajua shemeji yangu, unataka ufike mbali sana,
Na hata kama akipotee hapa.
Na ukiona mama yangu kapotea, ukiona mama yangu kapotea, iwe mwanzo na mwisho nyumbani kwetu, sikutaki.
unataka kwenda mbali sasa na mpotezaji awe. Sasa mimi nitakula wapi?
Utakuwa wapi? Wewe si mwanaume, katafute. Na tena ulivyoniambia mama yangu anaumwa na namsubiri na wewe mke wako aje. Yaani mimi
Hasa ile mke wake si ndo ndugu yako, dada yako kabisa, kafanyaje?
Sasa sikiliza sasa, yaani ifike hatua sasa muwe mnaniheshimu sasa na mimi, hata kama nina nywele zangu ziko hivi sawa.
Na wewe kwanza anza kujiheshimu wewe hapo.
Nimewambia habari ya ugonjwa, mimi ndo nimesababisha umwe.
Ipo mwanaume mzima ameshindwa kutafuta kazi. Eti kila
eti kuchuma
Kwani hiyo kazi
siku mahindi,
kahawa.
hiyo sio kazi?
kahawa.
Mdogo wangu, tunapata hela hatupati?
Kuna watu wengine wanatafuta kazi, tunafuata.
5,000 kwa mwezi sisi tunaipata, inatusumbua.
Tunaipata.
Mungu, hebu
Sasa
Hasa kama hela mnapata, mbona kila siku mnakuja hapa mnalia
iokoe familia yangu.
sisi, sikiliza sasa
njaa?
Yaani
shemeji yangu, sawa? Sisi 10,000 kwa mwezi, 10,000 kwa mwezi ni ndogo
mimi sielewi kaka, unielewe.
Hasa 10,000 kwa mwezi.
sana, ni ndogo
Mimi kwa mwezi na 200,000. Mwenyewe kwangu 10,000 ni ndogo, inaingia mara 10.
eh. Kwa mwezi wewe unapewa shilingi ngapi wewe?
200,000.
Mnampa shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Wewe umewahi kuigusa 200,000?
Yaani kaka, wewe unaongea, yani mimi nina njaa hapa, afu nyinyi mnaongea sijui nini hapa, yani mimi hapa sielewi.
200,000. Manake 10,000 ngapi? 20. 20.
Sasa sikatuzidi tu
Awewe.
Una kazi hapa.
19.
Lakini mimi sikiliza sasa, mimi nachoma mahindi na nakula mahindi, napata na chakula nakula sometimes, sio kila siku nakuja hapa.
Una kaka hapa. Asa mahindi hayo yanakuongezea vitamini gani? Mimi hapa nakula na yaani hapa kama kwetu.
Na hapa yaani mahindi hakukosea kabisa.
Watoto wa 2000.
Hivyo mahindi unaweza ukaja eti mama mkwe nimeleta mahindi kuleni. Kwa na mimi nichemshie au nichomee nile.
Alo, kumbe
Kwani mahindi sio chakula?
Kuna watoto 2000,
Yaani kuna siku mtakuja kujutia kwamba
Mmejizoesha tu nyinyi.
alafu kuna watoto 2008 na 9 na 10.
yaani shemeji yetu alituambia kwamba sisi hapa, yaani sijui nisemeje kaka unielewe.
Kwa pesa alizonazo mimi mama yangu, kwa pesa nilizonazo hata mimi.
Sasa wewe unategemea za mamako. Haya, umeshaolewa, nani atakutafutia hela kama unategemea cha mama yako?
Unavyona mimi.
Yaani bora si ambao tunatafuta leo tu tumekosa kidogo, ndio yani unaanza kutusema kama sisi maskini sana.
Aya, sikia sasa we. Safi dogo, safi dogo. Ehe. Ehe. We shemeji tulia kabla hujaongea.
Okay, kama unataka kulia lia.
Sio kwamba nataka kulia, yaani hapa mimi nina njaa sielewi, alafu kaka una
Kabla hujaongea shemeji. Umemsikia huyu? Ameongea point sana.
Pointi gani? Mimi
Eh.
Point.
naona kama kaongea hapo tu nani
Shemeji, mtu akwambia point, ameongea kitu kinachohusiana na mambo ya
We una hela.
sasa.
Shemeji.
na sio point.
We sema wazazi wangu wana hela, lakini sio wewe una hela.
yaani sio wewe hapo ndo una hela. Hapa tu wazazi wako hawapo, unajidai hivyo.
Alafu kingine
Sasa wakishafariki,
hauna sweta umsaidie mdogo wangu. Kuna baridi baridi sasa hivi usiku.
Wewe mbona matusi hivi wewe?
Wewe vipi wewe?
Eh?
Unashindwa kuvua ili sweta umpe huyu.
Ah, style kubwa. Hebu imagine akivaa si utamuona kichaa njiani.
Ah, linamtosha, linamtosha.
Alafu nguo zangu.
Kwa nguo yani mwanamke ampe nguo mwanaume.
Shida sio mwanamke dada. Nguo zangu ni za gharama sana, hawezi kuvaa siku moja tena.
Halo, mdogo wangu we.
yaani matajiri wana roho mbaya.
Tuchome mahindi kwa bidii.
Ndio kweli.
Eh, eh.
Na sio tunaunguza, maana wateja wanakataga. Wewe kaka unaunguzaga wewe. Ah, yaani mimi
Ah.
Msituletee drama zenu hapa za kuunguza mahindi wala nini.
nina njaa.
Nendeni kwenye point.
Yaani nini kaka?
Aya, aya mdogo
Dada,
Wewe unashinda kuvumilia kacheze nje muda ili uzidi kwenda.
wangu. We usilie sawa? Alafu akikataa kukupa hata t-shirt nitakununulia t-shirt mwezi ujao.
Basi
Sawa? Eh, au baada ya miezi miwili tu.
mpaka mwezi ujao sasa kashaumwa huyu.
Miezi miwili nitakuwa nishapata hela.
sasa kaka, yaani hizo miezi miwili nitakuwa yani
Kumbe ndo maana mtoto watu anakonda, anakonda, mrudishe kwao.
Hmm.
Anakonda, anakonda, hebu angalia alipokonda.
Dada, dada.
Na wewe mfanyakazi tu umetokea wapi kwanza ukaja kufanya kazi kwenye miji ya watu?
Sisi tunajinene. We, nimetoka kijijini nikaja mjini kutafuta
sasa una kijijini.
Sasa kwa nini usikae
maisha, na wewe tulia.
Sisi wote
ukalima kijijini?
Tulia.
yani sisi wote ni wamoja.
Angalia tu sasa hivi nimenona nina mwili.
Sawa, si umetokea kijijini?
Wewe rafiki yangu.
Si umetoka kijijini?
Nimetoka kijijini.
Kijiji gani?
Ndani kijijini.
Hata kama sisi tumetoka kijijini. Ukishajipata na utakuja kutafuta.
Sikiliza sasa dogo wangu.
Kwa mwezi 5,000 10,000 wewe unaweza ukanifikia mimi.
Akina nani? Unasikia dogo? Sisi natakiwa tuamini mchakato.
Kinamoa Kinamoa
We mkwenda huko.
Akina
Hiyo
alianza.
Harmonize walikuwa ni machinga.
10,000 ngoja nikupigie we mnyamaza.
Sasa si unaona?
Hiyo 10,000 bado kodi, bado kula, bado kuvaa. Hiyo 10,000 nafikisha hapo.
Tena kwenye hiyo kodi mpaka kaka Maningo afanye yake ndo kodi wanalipia.
Mimi sitaki kucheka mimi. Tena hapa anakuja analia shida, analia shida.
Yaani siku moja isije ikatufanya sisi kwamba tuna shida sana.
Mtalia shida sa afu wewe hivi kumbe dada huyu hatujui huyu.
Yaani chakula si yani
Wewe nyamaza.
Hatujui huyu.
sio kwamba ninyamaze, mimi nina njaa.
Wewe. Sasa mwambie mdogo wako sasa hivi anaondoka.
Shemeji, mwambie nikishasema mtu anyamaze.
Aya, we na wewe unamkomandi kama nani?
Amwambie nyamaza. We eti nikapike.
Kapike. Mimi mwenyewe nina njaa sasa hivi.
Anayejua kuniamsha ni sio wewe. Kwanza sikujui hivi naita nani? Nani?
Wewe mtoto. Wewe mtoto.
Dada amekuuliza unaitwa nani?
Eh? Hata wewe shemeji unijui, mwambie.
Jina lako halina thamani kwenye maisha yetu. Kwa hiyo
Eh?
Yaani matajiri wanatudharau sisi sana.
Mimi kuna jina nalitumia kwenye biashara, sawa? Sikiliza.
Alafu unajua hizi siku mbili we
Mimi naitwa, si umeniuliza swali. Oh, mimi naitwa haya, mimi naitwa Hailali, sawa?
okay, jibu.
Ikiwa nachoma mahindi nawaambiaga watu hayalali, hayalali. Mwisho wa siku akaniambia Hailali. Sawa. Kwa hiyo hilo ndio jina langu la biashara, Hailali.
Mungu.
Sema Hailali.
hailali.
Eh, Hailali. Sasa unaona hilo jina zuri?
Yaani hivi hilo jina kaka mimi ndo utanishibisha. Yaani ndio kuna unaongea vitu vya pointi hapa, mimi nina njaa unasema sio na nyamaza.
Wewe naye jifunze kunyamaza, unajitia aibu mwenyewe hapa kwa nyumba za watu kila siku njaa njaa njaa.
Nimekuja siku gani tena kwenu hapa?
Okay, dada.
We
Pale nani kwenye meza ya chakula, umeona kuna mkate na kwani kujua.
Eh, mhurumie tu.
Nenda
bana
Mikate na nini?
Situhurumie. Hela ni ngumu, mtaa ni mgumu, jua linachoma sasa hivi.
na mkojo.
afu dada, unaona hizi siku mbili tulizokaa sisi hapa, yaani tuna enjoy.
Inaboa kweli yani. Ah.
Sasa nyie mmekuja mmetuletea nuksi
Nilikuwa nimetulia na angalia zangu. Nashangaa tangia mmekuja. Mpaka na Mungu sasa basi.
hapa. Sasa hivi hakuna kikao tena, hakuna majadiliano, hakuna manini hapa.
Yaani
Tunakaa tu sasa hivi tunapiga sio, tunaangalia TV. Nyie mmekuja, sijui
Yaani hapa kaka, yaani
ni heri tungemkuta
mmetokea wapi jamani.
hapa hakuna kweli.
mama hapa. Kwa sababu mama kwanza ana heshima, anatusikiliza.
Tumuombe kwa Mungu
Ah,
Mama anavyokusemaga hivi eti kahawa 50.
hapo.
anasemaga eti? Anasemaje?
Shemeji, hiyo kahawa mimi naona hata hiyo basi 200. 50 unafanyia kazi gani?
Jamani. Kikombe 50, humshukuru Mungu unapata 50, 100, 200,
Mungu
Hivi wewe hapo
500, 1000.
jamani, hivi wewe shemeji wa aina gani?
Kwa siku, kwa siku una seti mipango unapiga 1000.
wewe kaka,
Vikombe vingapi hivyo?
Nimeuza vikombe 20, nimepata 1000.
Wewe vikombe 20.
Kwa nini usimshukuru Mungu? Shukuru kwa kila jambo shemeji.
Shemeji, nina swali la kukuuliza.
Kaka, tulia.
Unahitaji kiasi gani cha pesa unaweza ukafanya biashara ya maana?
Ya maana. Mimi nikipata tu 30,000, 30,000 na
Come on shemeji, 30,000 unanunua nini?
Yaani ne kaka kama utumia. Yaani wewe kaka unashindwa kusema hata 200,000. Sikasema na hela. Wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikaingiza 1,500,000.
Una kazi gani?
Kazi zangu ya kampuni
Kampuni gani?
mambo ya kupodozi Tanzania.
Kaka watu yani waje
sasa mdogo wangu wewe nadhani kuna hela za bure hapa?
Ushamtamani, mbona unamshikashika mwenzio hivi?
Unamwamini mtu?
Hapana, niko kumwona Ronaldo Aisha haina thamani yoyote.
hata kama halina thamani.
Wewe una thamani na wewe. Tusije tukalala yani wewe.
Kwa hiyo shemeji unanipa 30,000?
Mwingine atalala nje, mwingine atalala ndani.
Nipe 30,000 basi nikaanze biashara.
Hivi na 30,000 nakupeleka wapi? Hivi wewe unajiongeza unashinda hata kutaja hela ya maana 30,000 nakupeleka wapi?
Hata tu tunauza uji tumsa.
Mbona mnadharau hela nyie? Usidharau hela.
Okay shemeji, nikufungulia duka ukauza hata bidhaa.
Yaani hapo kaka si unaona?
Duka sasa, duka mimi siliwezi.
Yaani ungemwambia mama.
Mahesabu huyu duka linahitaji mahesabu.
Hujasoma?
Huyu ndo
Eh?
Hujasoma?
We mimi nisome alafu niuze mahindi? Mimi
Hivi
Nachoka mimi.
nimeachia darasa la 6.
kwanza elimu ni eti kwanza elimu inakusaidia nini?
Ah, mdogo wangu wewe ni mvivu, nilikuchapaga sana uende shuleni unajifanya unakataa.
Yaani ndio maana mimi nasema ni kusoma unajipotezea tu muda wako. Yaani
Wewe kwanza nitakurudisha tu shuleni, ngoja.
mimi sirudi. Kia Mungu. Na hapa leo nimekaa kwenye hii nyumba ya tajiri ambao ni wachoyo sana. Mimi sirudi shule.
Wewe, wewe,
oh.
Yaani nyinyi ni wachoyo sana.
wewe, wewe.
Kwa mimi mchoyo.
Wewe nyinyi ni wachoyo sana.
Atoke tu hapa.
Kwa kama mchoyo kwenye umaskini wenu.
Yaani kusema hivi. Yaani unasema hivi. Nasema tu hivi. Kanipatie hata chakula. Hata nikisema sasa hivi akanipatie maji hawezi akanipatie.
Wewe unanipatia wewe.
Huyu dada ana roho ngumu sana. Hapo anasema hata nyumba sio ya kwao. Ni ya kupikia muda wote anachunguliwa tu.
We kaka, na roho ngumu, na roho ngumu.
Kama kuku.
Ipake rangi iwe nzuri, iwe inang'aa. Kila mtu anaona anasema wewe, wewe.
Kalete rangi. Kalete rangi.
Jamani.
Kalete rangi.
Alafu labda nikwambie kitu.
Itafute uje ipate. Si mwenyewe ndo una shida
Okay, subirini, subirini. Dada, subiri kwa ajili yangu. Hivi unajua sheria za hii nyumba?
au anakuwa anaongea. Hivi hujasema pale mwisho kile utakuwa unaingia.
Yaani shuleni kuna sheria. Sijui nasema sijui uko shuleni, sijui wanasoma nini, shuleni kuna sheria. Sijui bungeni kuna sheria. Sijui wapi wapi kuna sheria. Hata kwa Mungu kutakuwa na sheria.
Of course, lazima iwepo. Sheria kwa Mungu lazima
Ya eti hii
Zipo.
ziwepo.
nyumba tu ndo yani ndo wanasema yani hii nyumba tu ndo
Usilete kazi.
Wewe hapa mtaani kuna nyumba kama hii, kuna nyumba kama hii.
inafanya wana hata kama hakuna hii hivi yani hiki kibanda tu ndo mnatutungishiwa sio yani hiki kibanda tu hiki ndo yani
Ila we sio kibanda. Unakita kibanda kumekaa.
Okay, subirini,
We
hata kama
subirini.
nataka kunipiga?
Shemeji.
Naam.
hasa utanifanyaje?
Hiki ni wewe, subiri.
Namwambia kaka
Na nimeshasema sheria za nyumba hii. Rudi nje kwa visome pale. Alafu bosi wetu ninapokuwa naongea.